Mama, mbona upo kama mama wengine? Mama wengine wanajali watoto wao, lakini wewe upo bize na mambo yako tu.
We mtoto, mambo gani unayojua? Mimi nahangaika kukutafutia riziki upendeze mwanangu, kama hivyo ulivyosuka, unaniambia mambo. Wewe unajua mambo gani wewe? We mtoto wewe. Halo. Sawa, nakuja. Mimi naondoka. Uende nyumbani, sitaki ukazurule huko mitaani.
Jasiri wa maisha, napitia magumu. Uswahilini, hapa ndipo nyumbani, furaha na huzuni tunagawana mitaani.
Wasama mgwani. Mimi nimeforce riziki road nimepata buku mbili. Aba kama mimi nikufosio kakenda ponda usonge ugali uniletee maskani.
2000? Yaani mimi tu nimetoa 4000 ya kula, yote 2000.
Hiyo donei mamkali mwenyewe unaelewa, mimi sielewi mazingira yangu, nimeuza shati langu ujue.
Sasa 2000 hapa mimi nasaidia nini? Si utaona si unatudhulumu?
Iche heshima basi nilinde naye, mbona kama hivyo maneno mengi. 2000 kubwa yenyewe mimi naitimia na yota hii ujue.
Hii hapa 2000, baadaye nikikuletea chakula unanipa na 2000 yangu.
Achamba umbea baridi bana, nishakuelewa.
Kwa baadaye yule kunizingua.
Unajua wewe ni handsome boy.
Hata mzuri mpenzi wangu.
Kweli. Ndio maana nakupenda sana.
Kweli?
Sina mwanaume yoyote zaidi yako.
Kweli.
Wewe ani mimi na kuachapa na Kariakoo na bado nakukamata.
Mimi mwenzako si wazi. Yaani mimi si wazi kabisa. Tena ikiwezekana mimi hata vinguonguo nini mimi nachiliga fresh na kuletea ile mradi tu mimi naye tuelewane tuwe sawa. Bwana. Mimi nishabelieve kwako au vipi?
Mimi sina shida.
Sema goli. Wewe siwazi kuhusu chochote. Ukiona borote kazingua pia unanielekeza kwa sababu mwenyewe pia mkali. Kwenye wakali nimo. Au vipi bwana? Nakubali. Okay.
Kasongo. Bwana Yesu asifiwe, eti Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamani.
Fanya mambo yako mjomba, mbona unapenda kuchamba umbea wewe? Kipi kinakuhusu hapo? Acha mazoea ya kifala babu, kaa huku.
Pesi ile kama imekatwa na shoka.
Yule pale mbea mimi namjua. Akishatoka hapa nenda kwa dada zake nenda kuchamba umbea, afu mtoto wa kiume sasa sijui anamkinda.
Kwa nini dada zako unaogopa?
Hamna, kutoka na mazingira yako wewe, mimi nawajua dada zake micharuko ki. Oya wewe. Hey. Wewe sikilizia hapo. Najua.
Kama ulivyonielekeza inatakiwa tu uzingatie. Mimi ngoja niondoke.
Amezingatiwa barida.
Hapo.
Dada. Vipi?
Poa.
Mbona umekaa hapo?
Dada ameondoka.
Umekula?
Mm.
Haujala, si ndio?
Dada yako wapi?
Huko.
Ameenda kuzurura. Ah.
Jasiri.
Ah, sikiliza sasa. Kamatia hii hapa. Kanoe chips hapo. Uniletee chenchi lakini maana wewe mwenyewe nakujua na ndio wale wale.
Uswahilini, hapa ndipo nyumbani, furaha na huzuni tunagawana mitaani. Uswahilini, moyo hauchoki, tunasimama pamoja.
Shoga yangu. Bwana njoo toka nje.
Maembe shilingi ngapi?
Sasa wewe nakudai.
Kwanza shoga yangu maembe shilingi ngapi?
Maembe 200 200 shoga yangu.
200 ile? Ah, maembe madogo.
Madogo unajua sokoni nanunua shilingi ngapi kule? Hey. Haya, waone hivi hivi.
Nakupa 200 nachukua maembe mawili.
Ah ah, baba hivi sitaki. Sitaki kabisa. Wewe shoga mboga mnauleta.
Utanidai basi ya 200.
We, baba hivi sitaki. Nyewe wabishi kulipa madeni kama nini? Mmesikia? Baba hivi mimi sitaki. Chukua maembe hapo la yako tukitoka hapo wote mguu mosi mguu pili tunaenda wote kufuata hela maembe. Mmenielewa nadhani.
Licha kwanza kabla sijala embe. Kuna shughuli. Shughuli pambe hatari.
Ipi umbe?
Unapajua kwanza?
Wapi? Mimi sipajui.
Pale nyuma pale. Yaani nyumba yetu kwa kiapo.
We, usiniambie unasema kweli?
Mkesha paka chai. Nipe kwanza kwa kisu.
Usiniambie lazima ni
Fanya kama unaona nini ninavyokuambia kijana nakifanya mpasuo hicho sio poa yani. We! Full vibe. Hey, huyo tena cha umbea.
Kaja na taarifa mpya.
Hamna buku hapo?
Buku la nini? Wewe tumenunua maembe ya kukopa, hatuna buku. Wewe tupe umbea.
Yaani umbea wangu mnautaka ila buku ndo amzingatie.
Tupe umbea bana.
Shoga yangu na usongee sana. Mko nipe umbea mwana ndugu wangu. Maana wewe kila siku unaombea mpya.
Changamka ba.
Usinipige sasa na wewe wana.
Eh?
Yaani mimi ndo naombea. Alafu tena naomba buku mnaninyima. Eh? Naionaje hiyo? Eh?
Leta uombe ile buku nitakupa.
Sasa hiyo iko hivi. Momo na Max wako life.
Unasemaje?
Kama hujasikia ndugu wangu na wewe.
Wapi?
Unasema?
Tulia sasa na wewe wapi wapi napajua?
Fremu zipi kwanza?
Si za kule wanapouzaga tangawizi.
Shoga yangu nasi tunachelewa. Twendeni.
Wewe ngoja kwanza basi mimi nikabadilishe nguo za kazi na wewe.
Twende tutajulikana kwa huko.
Nguo za kazi. Yaani ngoja nikabadilishe.
Twende.
Yaani na kama ni uongo wewe. Tunaenda.
Kimeumana, kimeumana, kimeumana. Hapa siendi wala si sogea.
Alafu mbona kama hivyo sasa tunaibishana siku mbili tu ushaanza kusebenza na masela mtaani na kwaje sasa kodi hiyo?
Naomba unisamehe bwana kipenzi changu, sirudii tena.
Ina maana singekuona ingekuwa tayari au vipi?
Wala usijali kipenzi, mimi nakupenda wewe tu, sina hata mwanaume mwingine. Yule kwanza nishaachana naye.
Mimi nitakuja kupiga bisu mtoto wa mtu mtaani afu naonekane nuksi. Nishaamua kutulia mjini hapa. Nasoma eh. Kwa hiyo tulia. Ushaamua kuwa na mimi msela baridi. Mimi nastendia mazingira yote nitauza roho mradi upendeze. Hilo kiniletea manjegeka. Oa. Oa. Mimi nuksi. Mimi hatari ninavyokuelekeza. Pale penyewe tu umekuta shetani kwa Mungu. Ananiombea msamaha punguza hasira. Ile singekuwa hivyo, yule mbona nilikuwa nakula yule.
Sasa nimekuelewa kipenzi changu, nakupenda.
Naumia.
Wewe sogea hapa.
Sogea hapa dada.
Sogea hapa. Unataka hivyo hivyo ni wewe.
Sio kwa na haya kasi kuiba mabwana za watu hii.
Yaani nyo na hiyo sura yake mbaya angalia. Hebu
Hey.
Kwanza hii chani ya ule bwana wetu mshenzi mmoja
kwanza pale kwanza. Iya viatu vyenyewe ndio bwanangu tena ukome tena umesikia hiyo na sura yako kama viazi.
Nishikilie dada, umesikia eh?
Mwangalie sura yake lione ilivyokuwa bovu.
Ah.
Sura ngumu kama kiazi mviringo.
Ili baya hili.
Hilo! Tuondokeni basi tuondoke sisi kwa mambo.
Utalogwa, utalogwa sababu yenyewe huna.
Tena wewe. Hilo hilo.
Ile kwenda.
Hilo hovyo. Nyo. Tukimbieni.
Unapopekua dada. Kuna tatizo huko?
Mariam na mashoga zake nimekutana nao huko njiani, wamenipokoa kila kitu, wamenipiga, wanasema natembea na bwana yao.
Nilikwambia dadangu, hebu kuwa kama mimi Blandi. Achana na watu wa mitaani hao. Sio level yako. Embadilika.
Kwa brandi gani nayo uliokuwa nao? Kuvaa hivyo vitopu vyako kama Spiderman anapaa?
We naye nini hii? Mbona unamwambia mwenzako hivyo sasa? Basi umefumaniwa pale na bwana wako wewe leo hii leo.
Ai, kumbe umefumaniwa shoga yangu.
Kafumaniwa huyu.
Kafumaniwa toka.
Na unacheka nini? Mwangalie vipi.
Umefumaniwa.
Na bwana wewe kumbe subiri fuata huko.
Naona leo nyama hakuna eh?
Wewe. Umetoa hela?
We nawe.
Kwenda.
Ndio maana unenepi.
Kinachokusogeza hapa nini?
Watu unaenda kwa ndugu wangu. Ndugu wangu huyo.
We koma, mshenzi mmoja we. Ona macho yake yalivyotoa kama mjusi.
Ndio maana mnenepi.
Si wewe koma. Ukutoa hata 50 hapa. Hujui tumeipataje wewe?
Kwanza inuka.
Wanawake mna roho mbaya.
Kwa baba yako.
Inuka.
Sisi ndio tutawazika.
Kamzike baba yako.
Hebu lete.
Wewe usi tu.
Muangalie.
Unaita.
Mwanaume mzima ovyo.
Umbea tu kwenda kutafuta hela. Kichogo wewe.
Mbona zingua sasa?
Sasa nazingua nini babu?
Muda wote tumekaa hapa mwanangu, hata utoe hata mada yote kicha wangu. Naongea mimi tu muda wote hapa, nini noma nini?
Oya, sikiliza nikuelekeze. Sawa, unaweza kama mimi nishavurugwa. Bi mkuu je kule nyumbani anaumwa. Sina hata shilingi 100 hapa mwenyewe nilipo hapa.
Kisea mwanangu, wewe mtoto wa kiume ujue uzingatie, kila mtu ana matatizo yake. Wewe unapozungumza bi mkubwa wako huko anaumwa, naelewa mwanangu, yule bi mkubwa wetu. Ila yote tisa kumi mwanangu, kuna somo, mimi siko poa kicha wangu. Oa, kuna tozi mtaani kaingia mpya hapo, umemuona? Na msomo drogo.
Ningekuwa nimemuona mwanangu sasa mpaka sasa nishaondoka tena nimeshakula vyangu mpaka leo. Sasa mwanangu nimuone tena vipi? Mimi sijamuona.
Oa mwanangu, kuna tozi moja mtaani kahamia cha wangu, anatembea na du wangu, afu inakuwa soko kweli. Wana drive crazy kinoma kicha wangu, yani sielewi sieleweki. Mimi naona tumfanyia ubaya mwanangu.
Alafu umenikumbusha kitu mwanangu. Wao unajua wewe namtafuta, unajua yani jamaa ambaye anamsumbua sisteri mwanangu. Unajua sisteri pale na mtoto afu ile hamuhudumii.